Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake kwa niaba ya Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.
Asante.
Kwa niaba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Asia Halamga naomba swali lake namba 370 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na jitihada za kuondoa nchini wahamiaji haramu waliomaliza vifungo vyao magerezani. Katika kipindi cha mwaka 2022 hadi Aprili 2024, jumla ya wahamiaji haramu 7120 waliomaliza vifungo waliondolewa hapa nchini. Hata hivyo, wahamiaji haramu 224 bado wapo magerezani na wote ni raia wa Ethiopia, wakisubiri taratibu za kuondoshwa kwao zikamilike, ikiwemo kupata haki za kusafiria kutoka nchini kwao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana serikali kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha kwamba tayari wanachukua hatua kuhakikisha kwamba idadi hii kubwa ya wahamiaji haramu walioko katika magereza yetu wanarudishwa kwenye nchi zao. Na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali haioni haja ya kupitia upya sera, sheria, taratibu na kanuni zetu ili kubadilisha namna ya kusimamia wahamiaji haramu pale wanapokamatwa, ili tofauti na ilivyo sasa kwamba wakikamatwa wanafungwa magerezani na kuingizia serikali gharama kubwa, wawe wanarudishwa kwenye nchi zao papo kwa papo kwa wakati huo? Lakini swali la pili, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inashughulikia tatizo hili la uhamiaji haramu kwa haraka ili na kwa kulinda mipaka yetu kwa uhakika kupunguza idadi hii kubwa ya wahamiaji haramu wanaoingia kwenye nchi yetu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ng'wasi Kamani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inabadilishwa pale ambapo unafanya tathmini na kuona kuna mapungufu, na nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge sheria ya uhamiaji sura 54 sasa inafanyiwa mapitio, kwa hiyo ushauri pia tutauzingatia katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyiwa kazi. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati uliopo wa serikali kuhamisha kuzuia wahamiaji haramu ni pamoja na misako ya mara kwa mara, doria na pia kutoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba tunatambua majirani zetu. Kuna upo msemo wetu unasema mjue jirani yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia hayo yote nadhani kwa kushirikiana na wananchi pia tuta kutoa kwa uhamiaji haramu hapa nchini. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.